Baraka ya kuhofiwa au kuogopwa. Katika Kumbukumbu la Torati 11:25 soma. Unaandika, andika Kumbukumbu 11:25, alafu Kumbukumbu 2:25. Tunayosoma sasa hivi ni 11 mstari 25.
11:25 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Ndio.
Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia.
Haleluya. Utisho na kuhofiwa. Bwana Mungu ataweka nini? Utisho na kuhofiwa. Kumbukumbu 11:25. Ataweka utisho na kuhofiwa juu ya nchi yote. Sema amina kanisa. Wangapi mnanisikia vizuri? Sikimbii na wewe, nataka vitu hivi vizame moyoni mwako. Anasema nitaweka utisho na kuhofiwa. Kiingereza fear, fear, hofu. Yaani atakaye kuona wewe mtu wa Mungu lazima ataogopa. Lazima kuogope. Atakaye kuona, wale wasioamini lazima wakuogope. Anasema nitaweka utisho na kuhofiwa juu ya nchi yote. Sasa hizo ndio baraka. Haleluya. Unajua unapoomba si nguo, viatu, unaomba vitu vidogo sana ambavyo yani unaweza watu kujipigania. Lakini utisho na kuhofiwa sio vitu vya kawaida. Huwezi kufanya biashara mpaka uhofiwe, haiwezekani. Manake hicho ni kicho cha Mungu. Ni utisho wa Mungu mwenyewe. Anasema nitaweka. Manake Mungu atakuwekea wewe mtu wa Mungu. Mungu atakuwekea kitu ambacho hukioni wewe mwenyewe pia hukioni. Ili unashangaa kwa nini watu wananiogopa au kwa nini watu wananihofu. Niliwahi kwenda mahali ambapo tulikuwa watu wengi tu. Nilipofika mahali pale viti vilikuwa havipo, kulikuwa na kiti kimoja. Na pale tulikuwa na watu wengi tu, walikuwepo walimu lakini hawajaokoka, ni rafiki zangu. Tumeenda pale kwa mtu huyo, tulikuwepo wengi tu, na wote walikuwa wakubwa kwangu, na hakuna aliyefika pale aliyejitambulisha kama mimi ni fulani, mimi ni mchungaji. Tuliingia tu pale kama watu. Tulipofika pale tumesimama, kiti ni kimoja. Yule mtu alikuja kuniambia mimi, mzee, ungepumzika mahali hapo. Unajua alifanyaje? Walicheka wote, kwa sababu walijua wengine walikuwa wanaonizidi miaka 5 6, lakini yule hatufahamu. Nasema mzee, ungepumzika hapa. Na sikuvaa tai kwamba nilikuwa natisha. Tumesimama tu. Akasema samahani, naomba niruhusu mzee akae, wengine tuvumiliane. Wakatazamana wakacheka kweli. Akasema kwa nini mnacheka? Akasema tumefurahi. Tulipotoka akasema dogo, dogo acha mzaha. Wewe unaitwa mzee. Na mimi sikuwajibu kwa sababu kuna kitu Mungu anamvika mtu. Haijalishi umbile lako. Hivyo vitu sio vya unene wala urefu. Ni kicho cha Mungu juu ya mtu. Hiyo ni baraka na ni kutoka. Haleluya. Haleluya. Utisho na kuhofiwa ni baraka. Hizo ndio baraka. Na Mungu alikuwa anajua hili taifa lina maadui wengi. Israeli walikuwa na maadui kila kona. Mungu alijua hawa baraka yao pia ni kuhofiwa. Unajua kuhofiwa ni baraka. Kuhofiwa ni baraka. Haleluya. Pale 2:25 nasemaje? 2:25. Hiyo hiyo Kumbukumbu 2:25. 2:25. Utaona vitu Mungu anavyosema. 2:25.
2:25 Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema, hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako.
Ndio. Rudia tena. Hivyo hivi lini? Hivi lini? Anasema hivi
25 nasema, hivi leo
hivi leo. Haleluya. Sema hivi leo. Ehe, endelea.
nitaanza mimi
Sema nitaanza mimi.
Kutia utisho
Kutia utisho.
na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu.
Sema na kuhofiwa kwangu.
Na kuhofiwa kwangu.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema hivi leo nitaanza kutia utisho na kuhofiwa na watu wote walio chini ya mbingu, watakaosikia habari zako wataingiwa na uchungu. Maanake uchungu sio kwamba kukuchukia, watakuwa wanatetemeka. Asante, uketi. Hivi leo, huyo ni Mungu, ninaanza kuweka utisho kwako na kuhofiwa kwa ajili ya watu wote walio chini ya mbingu. Kwa hiyo tunaposema kuna uwezekano wa kutoka, usifikirie tu fedha. Mungu hawazi tu fedha kama ndio kutoka. Lazima utoke maeneo mengi. Lazima utoke kwenye kuheshimiwa, kuhofiwa. Hiyo huko ndio kutoka. Maana shetani angependa kufanya uwe mdudu, lakini nataka kuambia mwiko kabisa shetani aliyekudhalilisha, mwisho kuanzia leo. Mwisho kuanzia leo. Shetani aliyekutisha tisha, mwisho kuanzia leo. Haleluya. Haleluya. Anasema kuanzia leo, hivi leo naweka utisho na kuhofiwa kwa ajili ya watu wote walio chini ya mbingu. Chini ya mbingu. Anaweka utisho na kuhofiwa. Sio kwamba utakuwa unatisha wewe. Mungu anakuvalisha kitu kipya. Bwana akuvalishe kitu kipya tangu sasa. Mungu akuvalishe kitu kipya tangu sasa. Mungu alimwambia mwanamke mmoja ambaye amepigwa sana na mume wake miaka mingi. Alipigwa sana. Pigwa, siku zingine alienda kanisani akiwa amevaa shuka. Maana mume wake amechoma nguo zote. Lakini mwanamke ni hatari, anaamini kuna uwezekano wa kutoka tena. Shetani anapofanya hivyo anataka uache imani. Lakini uache imani umpate mume ili kusaidie nini? Si fia imani. Yule mwanamke aliona sasa hapa lazima Mungu atanitoa. Sema lazima Mungu atanitoa. Sema lazima Mungu atanitoa. Yule mwanamke alikuwa makovu, anapigwa, anaendelea pigwa, ilikuwa ni maisha. Mwisho alijua tu lazima akitoka kanisani, lazima akitoka kanisani, anaposikia tu mume wake anagonga, anajiandaa, analala chini. Na mume sifikiri kwamba atapitisha, anamkuta amelala chini, alikuwa anasimamisha fimbo huku, anachomoa, anaanza kucharaza. Alafu anasema nipelekee maji, chakula waisha haraka. Kwa kila ibada najua ni kupigwa Jumatano, Ijumaa, Jumapili asubuhi na jioni ni kupigwa. Alijiandaa mpaka makovu, lakini anasonga mbele. Kanisa wameomba ni kama wanafanya dua. Kuna wakati jaribu linakuwa kama vile halina mlango, lakini hakuna jaribu lisilo na mlango. Kuna uwezekano wa kutoka tena. Nimesema hatukubali mawazo ya shetani kwamba hakuna mlango. Mungu amesema ana milango, ana mlango wa kutokea. Sasa nazungumzia kuhusu utisho. Tuko watu wa Mungu hapa. Utisho ni baraka. Mungu akamwambia yule mama, kuanzia hivi leo nitakupa utisho na kuhofiwa na mume wako. Nitakupa utisho na kuhofiwa na mume wako. Mwisho vipigo alivyokupiga mwisho ni leo. Kwa sababu siku hiyo aliamua kwenda kanisani, mume wake amechoma nguo zote, akafikiria kwa nini nikose ibada? Amekaa pale, Roho Mtakatifu nipe maarifa, nifanyeje? Roho Mtakatifu akasema hivi, shuka unalo. Ha! Akaamua akazoa shuka, akajifunga hivi, akaja kufunga kifundo cha hapo, akapandisha na Biblia. Mtaa wote wakajua hapana. Sasa kule nyuma tufikiri ni imani, lakini mpaka leo ni uchizi. Kule nyuma ilikuwa ni imani, lakini kwa siku ya leo hii ni uchizi. Hakuna mwanamke mzuri kama huyo avae shuka, lakini kumbe anajua atakayemtoa. Anayekutoa hakuambii kaa, anakuambia songa mbele. Mungu hawezi kukuambia kaa. Mungu sio mwoga. Mungu hata kama kuna simba mbele anakuambia songa mbele. Maana anajua atakavyokutoa lazima uwe unatembea. Na kushauri tembea. Tembea ili utoke.
Alipoingia kanisani siku hiyo kanisa, mchungaji anamuona yule mtoto wake anakuja kule, yule mama alishindwa kama hivi nimesimama hapo, maana alichelewa, anawaza nguo za kuvaa. Mchungaji anaanza kunena kwa lugha, amesikia machozi mtumishi wa Mungu. Maana mchungaji anapokuwa amemwombea mtu muda mrefu alafu aponi, anachoka. Yaani ndio dalili za mchungaji, anachokaga. Yaani unaweza mwenye jaribu natembea, lakini mchungaji anachoka kwa sababu anatamani kondoo huyu apone. Akaanza kunena pale, ameacha mahubiri. Kugeuka wapendwa hivyo, akakuta yule mama anaingia, yuko na haraka anashuka haraka pu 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 pu. Na ili awaonyeshe imani, amechelewa kukaa kule nyuma, alienda ili wote wamuone, akaja kukaa kiti cha mbele na mshuka wake pu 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 mkuu. Watu wenzake huko yani yeye amekauka macho makavu hali. Maana kuna jaribu ambalo utalia mpaka lini? Yaani kuna majaribu inabidi ulikazie macho tu, unasubiri Bwana atokee, unasubiri Bwana akutoe. Anasema jikazeni kiume, kama kuna jaribu limekomaa na wewe komaa. Kuna majaribu unalia alafu ndio linakukaza. Acha kulia, futa machozi, komaa na hapo. Ndio imani. Wakalia, wanamshangaa muhusika. Amerelax. Wanamchungulia akaona, ha? Mbona tunamlilia ndio anataka kwenda mbinguni? Wakaacha wote kulia. Na mchungaji akaacha. Wakamuuliza imekwaje? Akawasimulia. Mbona haulia? Akasema a, jaribu lipofika hapa sio pa kulia, ni pa kuitazama mbingu. Tazame Bwana mbele yako. Sasa wakati wa kurudi, Bwana akamwambia leo nitakupa kuhofiwa na utisho. Usiende kulala chini, usiende kulala chini na kupigwa fimbo. Leo viboko ni vya mume wako. Anajiuliza nitafanyaje? Alipofika sebuleni amekaa, Mungu akamwambia usilale chini, karibu narudi, na wala usiende kufungua geti, afungue mwenyewe. Lakini leo keti kwenye kiti ashangae. Kumbe kabla hapo Mungu akamwambia ingia chumbani. Akaingia chumbani na zile fimbo akavuta, akamwambia vuta fimbo tatu ndefu. Akajifungia chumbani. Aliposikia tu cheche huko, Bwana akasema anza kuchapa. Anza kuchapa, maana leo nitaweka utisho. Akaanza, Edwin, umenichapa muda mwingi, lakini leo na wewe cha kwanza, cha pili. Anapiga ukuta wa nyumba kule. Edwin ameshuka kwenye gari, yani anaruka, yani fimbo zinatembea. Fimbo zinatembea kule getini. Huo ni ushuhuda kweli. Fimbo zinalambwa, mtu wa Mungu anapiga kwa imani ukuta, lakini kule Edwin analambwa vibaya mpaka suruali inamshuka. Piga tu. Akatupa fimbo ya kwanza, ya pili piga. Akaanza kukimbia yule mume wake anakuja, anakuja mlangoni, ko, ko, ko. Bwana akasema usimfungulie mpaka zimuishie hizo fimbo. Anapiga kelele mbaba watu, maana zile fimbo zinapelekwa na Roho Mtakatifu, sio kama za mwalimu, ni za Roho mwenyewe. Mungu aweza kukutoa kwa miujiza. Kama usipozimia moyo, Mungu yupo kutenda. Amelambwa, amelambwa, amelambwa huko na hangaika kule. Mwisho Bwana akasema basi okota hizo fimbo kafiche. Akakwangua, akaenda kuzichomeka mahali. Ndio anatoka pale. Nimechelewa kufungulia. Fungua, fungua. Napigwa na watu wasio ni. Sasa yeye ameacha kupiga, Mungu akaendeleza. Yuko pale, Mungu kumbe anaendeleza. Sijui ananipiga. We nini mume wangu? Anaelewa, ndio anasema Roho Mtakatifu, endelea. Akasema inawezekana nimekupiga kwa muda mrefu, nimekutesa kwa muda mrefu. Anakimbilia huko, analambwa. Akasema naomba sasa tukimbilie kanisani, twende kwa mchungaji. Hakuna sasa kuendesha gari, utakaaje? Fimbo zinatembea. Ni kwa mguu kama alivyotembea mke wake, ni kwa miguu kukimbilia kanisani. Haleluya! Natangaza Mungu anakwenda kufanya mlango kwa ajili yako. Waliokuonea mwisho, waliokuonea mwisho, yaliyokuonea mwisho, maana kuna waonezi wanadamu mwisho. Hapana, hata kama ni vitu vimekuonea mwisho, nakataa. Fika kwa mchungaji, yuko pale huku fimbo zinatembea nini? Mchungaji. Wakapeana tu macho ishara, Mchungaji na mshirika wake kwamba Jehova anafanya kazi. Unajua Mungu anafanya kazi kwa ajili yako. Wakapeana macho kuonyesha kwamba hongera. Mungu tunayemwabudu sio kitu, ni mtu, ni Mungu. Haleluya kanisa. Na mchungaji ili amwadhibu huyu alimuongoza sala toba zaidi ya nusu saa. Sema asante Yesu. Yesu asante. Yesu asante sana. Huku zinatembea. Akasema endelea kusema ili uwe salama. Sema najutia dhambi zangu nyingi nakumbuka. Sema vizuri, nyingi nakumbuka. Yako. Mchungaji anazungusha sala ya toba kama jangwani. Mwisho akasema Mungu amekusamehe, ndio viboko vikakoma. Akasonga mbele na Mungu akajitwalia utukufu. Uko mlango, uko mlango, nataka nikwambie, uko mlango Mungu atakao kutoa utakushangaza. Ni pamoja na kuvikwa utisho. Mimi vita vipoenda sana vya kupigwa vita vya kuokoka, Mungu akanivika utisho. Nikiwa na vita hivyo, wakaanza kuniogopa watesi wa wokovu wangu pamoja na baba yangu. Hawezi kuniangalia hivi, utisho ni yule yule, lakini Mungu akanivika kitu kipya, wakaanza kunihofu. Ilikuwa ndio usalama wangu, kwa sababu ilikuwa ni rahisi wananishambulia kila wakati, lakini Mungu akanivika, wakaanza kuniogopa. Kwa hiyo tukapoteana. Baba yangu mwenyewe akaanza kuniogopa hivi, hawezi kuniangalia hivi. Mpaka alipokuja kuokoka alikuwa hawezi. Mungu akaweka kitu kama hicho. Uko utisho. Utisho ni njia ya Mungu kushinda maadui zako. Ni njia ya Mungu kushinda maadui zako. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kumwambia Mungu, naomba univike utisho wako kuanzia leo. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Haleluya.